Kuna kitu kinaitwa bahati kwenye maisha. Ni muamini. Kwenye maisha kuna kitu kinaitwa bahati. Moja pata. Nikwambia, I'm telling you. Bahati unakutana nayo ukiwa wewe tayari.
Okay.
Kwa hiyo bahati haiwezi kuangukia ukiwa haupo tayari. Kwa hiyo alipata bahati ya ubunge, kaupata, lakini yeye alikuwa tayari. Kwa hiyo akaupata ubunge. Kwa hiyo ni bahati, lakini mimi hana anachonizidi. Hanizidi maisha, hanizidi akili, hanizidi thinking capacity and creativity, hanizidi uelewa na exposure, hanizidi.
Lakini kuna Mwijaku hapo ni utusalia.
Okay.
Mimi nishakuwa kiongozi Mzumbe. Nimeongoza wanafunzi zaidi ya 60,000.
Ndio.
Lakini anarudi shule mwenzako amesema.
Mem kwa leo hiyo. Wewe utafikiri unairudi shule utamaliza na umri aliokuwa nao atamaliza.
Mwijaku umesema
Maana anaelekea 60 huyo. Sasa 60 Mungu atakuacha.
Umesema kwamba Mzumbe ulikuwa umeongoza watu wangapi?
Zaidi ya watu 60,000.
60,000.
Ndio niliposoma Mzumbe na UD na wote nilikuwa kiongozi.
Sasa na kwa Baba Levo uone kwamba yeye atakuwa ndo atakuwa jimbo zima.
Sasa kiongozi unaongoza jimbo kubwa, ndio maana nikwambia kwa bahati alopata. Yuko sahihi, lakini hana anachonizidi. Ile ni bahati imemwangukia. Lakini bahati ambayo imemwangukia akiwa tayari. Kwa hiyo usisononeke ukae, oh, baba, ile ni bahati. Sasa kama mimi hapa nilitegemea nitajenga gorofa. Yeye ana boma lile limebaki pale.
Lakini analimalizia lile pole pole, analimalizia.
Lakini si anarudi shule.
Na yeye pia alisema akifanikiwa kulimaliza lile pale, hakuna msanii wa Bongo ambaye anamiliki nyumba kama ile pale.
Kwa hela ipi?
Sasa je?
Unajua hata wewe hapo unaweza kukaa kwenye kiti. Mimi nikimaliza nyumba yangu hakuna presenter atakayenifikia kwenye nyumba. Maliza tuone. Nyumba sio kwapa mdogo wangu. Nyumba sio kwapa useme kila mtu anayo.
Kwa sababu
Mimi najua nyumba, ugumu wa nyumba. Najua ugumu wa finishing. Najua yaani kutandika matofali na kupiga plaster na kupaka hizi skimming.
Gypsum na vitu vingine.
Kila mtu anafanya hizo. Yaani hata wewe ukiamua leo mshahara wako unalipwa hapa 3,500 unafanya. Unainua. Tofali moja ni 1,000 kumbuka. Tofali moja 1,000. Unashinda kupaka matofali 2,000 hapa.
Yeah, okay.
Lakini yeye mwenyewe pia alisema nyumba yake ni ya tofauti kwa sababu ndo msanii wa kwanza nyumba yake itakuwa ina lift.
Nisikilize. Bosi wake Mwambino mpaka leo anapambana nyumba kuijenga. Bosi wake Mwambino mpaka leo anapambana nyumba kuijenga. Kila siku anabadilisha hichi, anabadilisha, amalizi. She, nyumba sio kwa hapa, narudia tena. Unaweza ukaja maboma mangapi tunapita tunayaona amekaa miaka 20 sasa hivi. Boma limeshapigwa plaster. Nyumba sio kwa hapa, Mungu akupe kibali cha kumaliza nyumba.
Na kuna wakati alisema kwamba kwenye simu yake watu ambao ni maskini umewekwa kwenye kundi za maskini.
Ndio.
Hivi ni kweli?
Yaani,
Hebu tuambie.
Mimi unaweza kusema mimi maskini, mimi sio, lakini ukimweka mtu kama Ghalib mimi maskini. Lakini na mimi hapa kwenye simu yangu watu wenye akili nao wachache, lakini mtu ambaye hana akili ni yeye. Mtu ambaye hana akili.
Kwa hiyo, hiyo ni vice versa hiyo.
Kwa hiyo vice versa.
Ndio maana kuna muda inafika nasema huyu hana akili simpokelee.
Yeye akakwambia maskini.
Umeona? Mimi huwezi kunivalisha na GSM. Kweli mimi kwa GSM maskini, lakini kwake mimi ni tajiri. Mimi sikopi vitu.
Yeah.
Siishi kwa kamari.
Kwa hiyo anakopa au?
Na madeni yule
Na ndugu yako unaweka kwenye kundi gani? Doto.
Adoto mimi si ndugu yangu. Mimi nitakuja na ndugu na mtu wa hovyo. Kwa mimi na ndugu na Doto.
Kwa hiyo mimi kwamba wewe
Mtu mwizi. Kala baada ya kulevya mimi nakuja naye undugu.
Mwizi. Lakini anaingiza pesa.
Wapi?
Siku ni magari huko.
Hela za aina gani?
Anauza magari mtandaoni.
Magari ya kwake sasa yule ni dalali. Mimi siongee na madalali. Watu ambao wana dhulma. Kitu kinauzwa 3,500 anasema 3,700 apate 200.
Okay.
Mimi siwezi kuishi kuwa na rafiki wa hivyo.
Kwa na hizi dili anazozipata kwenye mitandao.
Dili gani anapata?
Si mitandaoni tunaona jamani.
Kapata dili gani? Niambie dili moja kapata ya maana, dili gani kapata? Zaidi ya ipi dili?
Anapata mitandaoni huko.
Mfano mimi hapa nasema nina Silent Ocean, na Kilimanjaro, na JK Wallput.
Kwa hiyo janja hizo.
Mimi nazo hizo ni kampuni kubwa endorsement. Nitajie kampuni moja alikuwa nayo yeye zaidi ya kupiga kelele.
Kwa hiyo anatudanganya.
Wewe ndio unasema wewe haijakudanganya kipi?
Tunaona kwenye mitandao jamani, ndugu zanguni.
Kwenye mtandao kila siku anaposti yupo kwenye magari ya watu anapiga kelele. Wewe alichokiposti endorsement ipi? Nani atampa mwizi?
Maana tunaona kwenye mitandao ya kijamii.
Nani atampa mlevi? Nani atampa mtu anatumia dawa kulevya mpe kampuni? Umeona nani atampa?
Sawa. Mwijaku, sasa hivi tumeona kwamba kwenye hii tasnia ya content creation imekuja kwa kasi sana na baadhi ya ma content creators wanasema kwamba ukiweka mkazo vizuri kwenye hii sector of course inalipa, na ikaenda viral zaidi wakasema kwamba inalipa hata kuliko hata hawa wasanii wenu wa Bongo Flava. Hii wewe unaichukuliaje?
Waache upumbavu content creator kwanza. Ndio kwanza tasnia inakuwa. Yaani waache upumbavu. Wakianza hivi watapotea sasa hivi.
Yeah.
Bongo Flava wameshapiga hatua. Watu nenda kaangalia Apple Music watu wanavyotengeneza hela.
Yeah.
Usiangalie iTunes kule kaangalia watu wanavyotengeneza hela.
Acha kelele za kusema umetengeneza ndani yako, umeweka YouTube unachukua milioni 20, milioni 10, unavimba, unaona maisha umekamilisha. Unanunua Toyota milioni 12, milioni 21, unaongeza sifuri mbele, unajiona umepata. No. Content creator, they have to put some respect. Mimi nipo huku miaka zaidi ya 8, watulize, wawe na heshima. Hawana maisha wote kwanza. Hakuna mwenye maisha, wote hawana maisha wote. Wote ukifuatilia anavaa bure, anapewa nyumba ya kukaa bure, sehemu zote wanapewa bure bure. Lazima wakae wafikirie kuwekeza zaidi katika hizo kazi. Ndio kwanza serikali imeona inataka kuwapa hela, unaanza kuleta ujuaji sasa. Maana hizi mnazoleta mnaleta kebehi. Serikali imeweka bilioni 2, mwanza kupewa content creator. Nyinyi sasa hivi mnaanza kujinadi, mnasema sisi we are making money more than Bongo Flava. You are so stupid.
Sema tulimsikia pia Mheshimiwa Makonda akisema moja moja kati ya vijana ambao wanaingiza fedha, tukizungumzia Ndaro, anafunga milioni 17 mpaka 18 kwa mwezi, na Kiredio aliposti mkeka wake ule kwamba amechukua contract ya milioni 17 kwa mwezi.
17 kwa mwezi.
Yani milioni 17, my brother.
Na
Kwa maisha haya, ngoja nikwambie, hautaki kusema we are making money.
Kwa yeye,
Milioni 17 endorsement.
Kwa point ya
Nasikize, nakuja, nimekuelewa. Milioni 17 kwa kampuni moja kwa mwezi mmoja. Huyu umesema Ndaro anaingiza YouTube milioni 18 sio 10 kwa mwezi mmoja. My brother, hiyo sio pesa. Yaani funga mdomo, nyamaza kimya, endelea kupambana.
Yani hiyo ni kwamba kuna kampuni moja inamlipa kwa mwezi milioni 18, alafu je,
Haijalishi. Mimi si niliona anasema ndo kampuni ya kwanza toka ameanza kujua amelipwa milioni 17.
Yeah.
Sasa uliza sisi ambao tumetoka na hii game tunalipwa shilingi ngapi ngapi? Na umeshakusema, tumeshakwambia sisi makampuni yanatulipa hela nyingi, tumeshawahi kusema. She put some respect. Anatakiwa atulie. Kafanya matangazo ya 3500 zaidi ya miaka kadhaa.
Ndio.
Kapata milioni 17. Usiweke kebei kwa watu ambao wanakuja kufanya endorsement kwako.
Ndio.
Sisi wengine tumepiga hatua kwa sababu wakati tuna accumulate capital tulikaa kimya.
Okay.
Mimi leo nikutana na mtu nasema mimi maskini, sina kitu. Ni kwa nini? Nahitaji bado watu wawekeze kwenye brand yangu. Ukianza kuweka kiburi mapema, wale kumbuka wanawekeza wana makampuni. Kwenye makampuni kuna marketing manager ambao wale ndio wanakupa kazi wewe. Anakaa anaangalia huyu mtoto leo kanipostia anaingiza milioni 17, mimi nalipwa shilingi milioni 1 na laki 2 na mshahara wenyewe anachukua nusu nusu. Atakupa kazi, atakwambia tusimtumie huyu. Kwa hiyo lazima uput some respect unapoanza kugain. Mimi nilianza kufungua mdomo baada ya nyumba kuisha ile.
Yeah.
Nilikaa kimya, watu kuna mtu alikuwa anajua anajenga.
Hapana.
Baada ya kukamilika tu ndio nikaanza kufungua mdomo. Kwa nini? Kwa sababu lazima unapoanza, hata dini inasema unapoanza kukusanya kaa kimya, hata vitabu vya dini. Unapopata usiseme, usipige kelele. Piga kelele kwenye matumizi.
Nyamaza.
Sasa wao ndo kaanza kwa yule kaanza kupata milioni 17, mshipa umemsimama milioni 17. My brother, milioni 17 umegombana na Suti Bega kisa mwanamke wako.
Kabisa.
Utaweza kumsatisfy kwa milioni 17? Kama tayari kuna baadhi ya wawekezaji umegombana nao.
Lakini
Kiredio na Suti Bega haongei, tafuta mzizi wa fitina. Kwa nini haongei?
Kwa nini haongei?
Ndio jiulize. Mwiteni Kiredio muulize. Asiongee mengi, anyamaze.
Hatari.